Na tukiachana taarifa hiyo ya mhasibu mkuu wa serikali akizitaka kaunti za humu nchini kuwajibika na vile vile kujiepusha na ubadhirifu wa fedha. Sasa turudi hapa Nairobi ambapo gavana Nairobi Evans Kidero mapema hii leo alizindua kituo cha kisasa cha kujifungulia kina mama katika mtaa mabanda wa Mukuru. Kituo hicho ambacho kimegharimu takriban milioni 20 kitakuwa na maafisa wawili wa matibabu pamoja na wauguzi ambao 11 ambao watakuwa wakihusika katika kujifungua kwa kina mama. Wakazi wa Mukuru vile vile walifurahia hafla hiyo, na kwa mara ya kwanza Gavana Kidero alipongeza kituo hicho akisema kwamba kitasaidia pakubwa katika kuimarisha uzazi wa kina mama. Kidero pia alizungumzia lile swala la nyasi zilizopandwa katika barabara kuu ya Uhuru na kusema kuwa ana imani nyasi hizo zitamea kutokana na kuanza kunyesha kwa mvua hapa jijini Nairobi.
Mawili utamkaribisha mheshimiwa wa hii constituency. Population ya watoto wale wako chini ya miaka 5 ni 411. Wakina mama waendelee kupata huduma.
Beautification. Si unaona kunanyesha and the grass shall grow.
Can we ask how much has it cost for the beautification and is it going on?
No, I'm sure. Why don't you pass through Uhuru Highway? You'll find our people are working.